Ulikuwa unasema?
Nilikuwa nazungumzia kwamba sisi tumemteua hapa Rais Tshisekedi kama kandidati ambaye tutamsupport. Kwa maana gani tunamsupport? Yeye amejua kwamba sisi toka zamani kulikuwa kunakuwa viongozi wanatusema vibaya, ijapokuwa tunapigania nchi, wao wanaingiza adui, wanamsapoti adui kuja kupora mali, kwa maana wanatoa ndani pesa kidogo, wanavicha yote, wanaiweka chini juu ya kichwa yetu. Sasa leo rais amegundua kwamba wabandia ni hawa, hawa ndio wanatetea nchi. Kumbe kwa maana ametutetea kwenye maredio za kimataifa. Sisi ni Wakongomani, hatuko mabandia, na mahali tunaishi ni mateso ndio imetutuma sisi kufanya hii kazi. Tume decide hivi tutamteua Rais Felix Tshisekedi kama rais le 20 Desembre 2023, na ni yeye ndiye tunaita Wakongomani wote kumchagua. Hapana hao mabandia ambao wanafanya society na hao wajinga kutoka Rwanda, Uganda kuja kutuvamia taifa letu.
Kwa nini mnafurahia Felix Tshisekedi?
Hatufurahie, tumemkubali na tumemwelewa. Rais Tshisekedi ameteuliwa kuwa rais wakati nchi ilikuwa imeingia ndani ya shida. Ambaye alikuwa pale aliruhusu, walikuwa wakimuambia fanya hivi. Amefanya negotiation ngapi? Toka Sun City mpaka CNDP, disons Sun City, RCD, CNDP, M23 ambayo ilikuwa imeisha, wameenda tena kuzungumza Nairobi na kuwapa pesa. Nilisikia ndani ya mahabari kwa Angola wakiomba Dos Santos amobilize 100 millions de dollars juu ya M23 ambayo ilikuwa imeenda kukaa nje. Tout ça c'était de l'aventure. Pesa ambayo ilipaswa kujenga nchi. Rais wetu amependa nchi ipose les jalons d'une paix durable, de développement intégral ya wakongomani wote. Alafu hao ambao wanajua kwamba tukisimama uchumi wao utadinga, tukisimama wao hawatakuwa na mafaa ndani ya region ya Grands Lacs. Wameona kwamba hatuwezi kuruhusu hili. Kwa maana mlisikia kwamba wanataka kujenga barabara toka hapa Goma mpaka Bunagana. Inawezekana ndani ya vita hii? Haiwezekani. Kuna wenye wanajua kwamba tukijenga hapo watakuwa isolé. Gari zetu ambazo zinatambuka ndani ya nchi yao hazitapita tena. Hiyo mavisa wanatulipisha dédouanement hatutalipa tena. Hiyo ndio mambo inaacha wanatudhulumu. Na kwa hiyo rais ambaye anataka tusimamishe hiyo mambo, nchi yetu isimame, security ya nchi yetu tukamate majukumu yayo sisi wenyewe, sio kusema kwamba Kagame atasema no kuanzia Kalemie mpaka je crois Ituri, mimi ndio ndachagua ambao wanapasha kuwa makamanda. No, hiyo mambo haiwezi kukubalika tena. Ha? Tuta support rais na sisi tunamwahidi kwamba tutapambana juu ya taifa letu mpaka wa mwisho afe, na tukifa wa mwisho vizazi vyetu vitaendelea kupambana. Nous sommes des guerriers naturels.